Uhaligani mtazamaji na mfuatiliaji wa ZTV Online, matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu katika channel ya ZTV Online, na leo tunaenda kuongelea tetesi za michezo zinazoendelea ndani na nje ya nchi. Klabu ya Simba baada ya kukosa ubingwa rasmi, klabu ya Simba imepanga kumteua mkuu wa idara ya skauti wa klabu hiyo. Uongozi wa Simba pamoja na Mo Dewji wanafurahia suala hilo. Imethibitisha kwamba mtu atakayeteuliwa kwa kazi hii si Mwafrika bali ana uwezekano mkubwa wa kuja kutoka Uholanzi au Uhispania. Majukumu yake ni kwamba atafanya kazi kwa karibu na kocha na timu yake na pamoja na benchi la ufundi kabla ya kufanya usajili wowote. Hakuna tena mwingiliano wa bodi katika suala zima la usajili. Mazungumzo yanaendelea na yataendelea wiki hii nzima. Kwa upande mwingine, golikipa nambari 2 wa klabu ya Simba Beno Kakolanya amekataa ofa ya shilingi milioni 50 ili aongeze mkataba na klabu ya Simba unaoishia mwezi ujao. Hakuna tena mazungumzo kati yao, hivyo Beno Kakolanya ataachana na waajiri wake wa klabu ya Simba na kutimkia kwenye timu nyingine nchini Tanzania. Pia beki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala naye bado hajaongeza mkataba licha ya baadhi ya timu kubwa zikionyesha nia ya kuitaka saini ya mchezaji huyo ikiwemo Kaizer Chiefs ya South Africa. Tetesi zimekuwa nyingi sana katika klabu ya Simba, nyingine zikisema washambuliaji wao Moses Phiri pamoja na Jean Baleke kutimka katika klabu hii. Lakini afisa habari wa Simba katika ukurasa wake wa Instagram yeye ameandika hivi: unapokuwa na wachezaji wenye quality nzuri, tegemea tetesi nyingi katika kipindi cha usajili. Mara Mohamed Hussein anatakiwa na timu za South Africa, Manula anukia Azam FC, Baleke anatakiwa na timu za Ulaya. Ukiona tetesi kama hizi, jua kwamba unamiliki wachezaji wenye hadhi kubwa ambao wanatamaniwa mpaka Ulaya. Niwathibitishie wana Simba, hakuna mchezaji ambaye yupo kwenye mipango yetu ataondoka. Wale waliomaliza mkataba na tunaowahitaji watasalia. Katika maboresho tunayofanya ni pamoja na kuwabakisha wale tunaowahitaji. Huyo ni msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Salia nasi ZTV Online ili tuendelee kukuhabarisha, kukupa habari zinazoendelea za michezo na burudani ndani na nje ya nchi.